Na huku serikali ikijizatiti kutekeleza mfumo wa afya bora kwa wote nchini, katika kaunti ya Kisii imebainika kwamba bado kina mama wajawazito wangali wanakumbwa na changamoto si haba kutokana na barabara mbovu. Na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Crispin Otieno, kwa sasa kikundi cha kina mama kwa ushirikiano na hospitali ya Nyanchwa kimeanzisha mpango wa kuwasaidia kina mama wajawazito maeneo ya mashinani.
Jitihada za serikali kuimarisha sekta ya afya nchini, mfumo wa afya bora kwa wote unakisiwa kwamba huenda ukatoa afueni haswa kwa wale wanaoathirika vijijini kupata huduma bora za afya. Katika kaunti ya Kisii, changamoto zinazokumba kina mama wajawazito hususan wale wanaotoka mashinani zinaathiri wengi, jambo ambalo mara nyingi huhatarisha maisha yao na hata kusababisha vifo. Suala la miundo msingi mashinani likitajwa kama kizuizi kikuu kwa kina mama hao.
Distance because our roads accessing the hospital, starting from the tarmac road, the road is very poor with a lot of potholes. So, the road with potholes and a pregnant mother is not that conducive.
Kina mama hawa kutoka Kisii chini ya mwavuli wa Nyanchwa Linda Mama wakusanyika hapa kujadili suala la usalama wa kina mama wajawazito.
So we are so happy to have this meeting today. We've been with mothers and others are still pregnant, yet to give birth, and we're encouraging them to be with us here because we even have a group where we discuss with them, we answer their questions, yes, and intervene whenever possible. We encourage mothers to have hospital deliveries because it's safe for their babies and for their own health.
Uongozi wa hospitali hii ya Kiadventista kwa sasa utashirikiana na kina mama hawa angalau kuokoa maisha, kando na kupata mafunzo kabambe yanayofungamana na afya ya uzazi.
So in this hospital, we encourage safe motherhood, such that all our mothers who are expectant can have safe delivery in our hospital.
Japo sio wajawazito tu ndio wanaoathirika hapa, wakongwe wanaokumbwa na matatizo ya uti wa mgongo vile vile wanajipata katika hali hii. Ajuza huyu akisafiri kilomita kadhaa kuja hapa angalau kupata nafuu kutokana na ugonjwa wa uti wa mgongo. Huku serikali ikijizatiti kutekeleza mfumo wa afya bora kwa wote, kina mama kutoka maeneo ya Kisii wakitaka sekta ya miundo msingi iweze kushughulikiwa angalau waweze kupata nafuu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.
Wakazi wa Nyagacho katika mji wa Kericho wanaomba serikali kuingilia kati na kuhimiza mwanakandarasi anayetengeneza daraja katika barabara ya Nyagacho kuingia mjini Kericho. Aidha, wakazi waliponea chupu chupu baada ya lori moja kupita kwa lazima kwenye daraja hilo na kuwagonga wahudumu wa bodaboda. Martin Kosgei anaarifu zaidi.
Naam, shukran sana. Kwa sasa ni kwamba kuna ajali imetokea katika barabara ya Nyagacho hapa mjini Kericho, ambapo zaidi ya watu 20 wameponea chupuchupu kifo baada ya lori aina moja ya kubeba chai katika maeneo ya Kericho kupoteza mwelekeo na hivyo basi kugonga wala wahudumu wa bodaboda katika barabara inayoendelea kutengenezwa katika mji wa Kericho. Na kwa sasa ukitazama ni kwamba tayari zile gari za kuweza kuivuruta tayari ishafika, pamoja na gari lori hilo ambalo liliweza kugonga hizo bodaboda. Ukitazama ni kwamba kwa sasa ni kwamba zaidi ya bodaboda 6 hivi zishawekwa ndani ya lori ambazo ziliweza kugongwa na lori hili ambayo iliweza kugonga bodaboda hizo na kuweza kuanguka pahala hapa.
Hii barabara pato ilikuwa inaundwa, sasa magari haikuwa inapaswa wapita hapa. Walikuwa wanapaswa wapite ile njia ya Kisumu Road. Huyu jamaa alikatazwa na contractor apita hapa, akaenda kwa lazima. Akamkonga chama moja mwenye anaunda hapa barabara na akaenda mpaka huko juu kwa lazima. Alipofika huko juu alikasirika ama alifanya nini, akarudisha, alirudi na hiyo nini lori tena tena kwa mbio. Sasa akakonga mabodaboda hapa mpaka huko chini. Bodaboda karibu 6 hapa zimeumia na watu waliruka. Mtu alikuwa anajaribu kuokoa maisha yake.
Wakati nilikuwa naenda na mteja Nyagacho nikiwa ninarudi, huyu jamaa alitokea kwa njia ya kuenda Annex na hii lori. Na alipofika pale akazuiwa, akaambiwa hakuna barabara hapa ambapo arudi apitie Kisumu Road.
Lakini alipofika pale akaambia mtanifungulia ama niue mtu hapa. Ndipo alipoweka rest kwa gari na akatoka akagonga bodaboda moja akapanda hiyo mlima akielekea town. Kuweza kufika pale kwa chief akageuza gari. Wakati alipogeuza gari alikuja ni kama gari iko kwa mwendo wa kasi sana. Na mimi nilikuwa nikitoka Nyagacho nikifika hapa Mtoni nilikuwa nimebeba customer mmoja na mtoto. Ndipo nilipoona gari nitaka kunigonga nikaruka kando, customer kaanguka ndani ya maji na mtoto pale, na akapita juu ya bodaboda yangu. Lakini huyu jamaa amekuwa na kisasi na watu ya bodaboda, amekuwa na kisasi na hii barabara sana, kwa sababu imekuwa ikichukua muda sana kutengenezwa.
Ni wenyeji wa hapa Nyagacho wakitoa hisia zao kutokana na ajali ambayo iliweza kutokea mwendo wa dakika chache zilizopita hivyo, ambapo lori hili liliweza kugonga wahudumu bodaboda. Pia tunafahamishwa kwamba dereva huyo tayari alipewa kichapo cha umbwa na sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Kericho. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.
Kutoka Kericho tuelekee Mombasa ambapo baadhi ya wanawake kutoka kaunti hiyo wamewasuta viongozi kutoka kaunti hiyo ya Mombasa kwa kile wanachodai ni kutelekezwa katika miradi ya maendeleo na badala yake kuamua kushirikiana kwa minajili ya kukazana. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi.
Ni kongamano la wanawake kaunti ya Mombasa wanaodai viongozi kutoka kaunti hiyo wamewapa kisogo, matatizo yanayomkumba mama au mwanamke yakionekana kuwalemea kila kukicha.
Na ndio maana hawa wazazi unaona hapa mara kwa mara tukikutana, kwanza tunahamasishana, mtoto wako ako wapi, anasoma wapi? Hayo ndio maswali ya kwanza tukiwa wazazi. Tukijua mtoto haendi shule, sasa hapo ndio tutafanya mbinu zetu zote kuhakikisha huyu mtoto ameenda skuli.
Wanadai tatizo la utovu wa usalama litakoma iwapo wanawake na vijana watapigwa jeki kupitia miradi na nyadhifa za kazi, kwani wanawake ndio nguzo kuu ya maendeleo katika jamii.
Inakuwa ni rahisi wapate kitu cha kujiendeleza kikubwa, lakini kikubwa chaja na kidogo, sababu hakuna kikubwa kitakuja wakati hata kidogo ambacho hujaanza. So ni hii kidogo kidogo waanze, wasidharau miradi midogo midogo. Kwa hivyo hii miradi midogo midogo ndio inawasaidia wao kukua, na pia wanakuwa na ideas wakati wanakutana na wenzao. Lakini wakati wanajitenga na wale wengine ambao wanatumia dawa, wewe unafikiri tutakuwa na vijana wazuri? Hatuwezi kuwa nao.
We've made strides in terms of making sure that women have opportunities, the same opportunities that men have, but we still have a long way to go. It's a continuous fight. That is why leaders need to continue to focus on ways in which they can help women achieve that.
Watoto wetu hawana makazi, wamesoma lakini makaratasi hizo zinakaa ndani ya sanduku mpaka zinakatika, wanaingia mitaani kula hizo vitu. Tumesema enough is enough.
Aidha, kupitia miradi kama hii na kongamano wanapokutana na kupokezana maarifa, wana matumaini kuwa gurudumu la maisha litalegea.
Tunaiomba serikali na tunanyenyekea kwamba pia ipatie akina mama kazi, kwa sababu pia kuna wamama hapa wamesoma lakini hawezi pata kazi kwa sababu hajulikani mahali fulani. Wako akina mama wamesoma na wanaweza fanya kazi.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
Maafisa wa usalama kaunti ya Nandi walishiriki ibada maalum ya kuombea idara mbalimbali katika kanisa la Kianglikana la St Barnabas huko mjini Kapsabet. Maafisa hao kutoka kikosi cha polisi, kikosi cha ulinzi wa wanyamapori, walinda misitu na vilevile idara ya magereza na hata askari wa kaunti, mabawabu na wazimamoto walijumuika pamoja kama njia mojawapo ya kudumisha huduma ndani ya vitengo vya usalama. Askofu wa kanisa la Kianglikana jimbo la Nandi Paul Korir na Thomas Kogo waliongoza ibada hiyo.
Officers mkiwa kazini, this is to you officers, usifunge macho, utaretire kesho. And if you don't prepare yourself, you will become a problem to your family. Chochote ambayo unapata, prepare that airstrip ambayo utaland.
Tunataka kama ofisa anatoshana na kupewa madaraka ama promotion, apewe kulingana na commitment ambayo ametoa katika kazi yake. So we hope even as they replace the retiring commissioners, they should look through and ensure the people who are given promotion within our disciplined forces are people who deserve.